Siku ya Jumamosi ya Mei 20, 2017 ambapo tunakutana tena hapa Ayo TV katika uchambuzi wa magazeti, na kwa siku ya leo magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu ni magazeti ambayo yameandikwa habari mbalimbali ambazo zime make headline, na tutaziangalia kwa undani zaidi kupitia magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na wakaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa, na moja kwa moja kwa siku ya leo nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema meya, viongozi wa dini sasa kushtakiwa, ni wale waliokamatwa wakitoa misaada la Vincent Gambo aonya wanaoingiza siasa katika msiba huo. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe nasema meya wa jiji la Arusha Kalisti Lazaro na pia na baadhi ya madiwani wa viongozi wa dini waliokamatwa katika tukio la kutoa misaada kwenye shule la Vincent iliyopo mjini Arusha sasa wako katika hatari ya kufikishwa mahakamani kukabiliana na mashtaka. Hata hivyo, hatua hiyo ya kushtakiwa kwa viongozi hao inatokana na matokeo ya uchunguzi unaoendelea kufanywa na jeshi la polisi, na hivyo bado haijawekwa wazi ni makosa gani watakabiliana nayo pindi wakifikishwa kotini. Viongozi hao na wajumbe wao wenye jumla ya watu 13 walikamatwa juzi wakiwa katika shule ya awali na msingi ya Lucky Vincent, na hadi kufikia jana jioni bado walikuwa wakishikiliwa katika mahabusu ya polisi. Aliyeashiria kuwepo kwa uwezekano wa kushtakiwa kwa viongozi hao ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Yusufu Ilembu aliyeambia gazeti la Nipashe jana kuwa bado wanawashikilia watu 13 waliokamatwa juzi. Kamanda Ilembu aliongeza kuwa hadi kufikia jana bado alikuwa akiendelea kuwahoji masuala kadhaa wahusika ili baadaye taratibu zingine zifuate, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani au vinginevyo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ambayo tunaiangalia kwa undani zaidi katika gazeti la Nipashe nasema risasi za waua watatu vita polisi majambazi, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4, inasema watu watatu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wameuawa kwa risasi jijini Mwanza jana katika kile kinachoelezwa kuwa ni matokeo ya vita kali ya kurushiana risasi baina ya watuhumiwa hao na askari wa jeshi la polisi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi alisema tukio hilo limetokea katika eneo la viwanja vya St Mary's mtaa wa Ndofe wilaya Nyamagana, ambapo polisi walikuwa wameweka mtego baada ya kupata taarifa kuwa watuhumiwa walipanga kufanya uhalifu. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema utata wakili aliyefia sebuleni da. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili, lakini pia kuna habari inasema Manji asalimu amri kotini, DPP kibao cha mgeukia, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Vile vile CAG mstaafu wasifu kasi ya awamu ya 5, mwenye shehena kemikali ya bano, na pia kuna habari ya michezo inayosema visasi vya tawala funga dimba bara. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukilitazama gazeti la Habari Leo pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema polisi ataja mtandao wa ujambazi Kibiti, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema jeshi la polisi limeanza kuwasaka watuhumiwa 12 wa mauaji ya polisi na raia katika wilaya za Mkuranga, Kibiti na Rufiji mkoani Pwani baada ya kuwabaini kutokana na vyanzo mbalimbali. Aidha, katika kukoleza kasi ya msako huo, jeshi hilo limetangaza kutoa dau nono la shilingi milioni 5 kwa watakaofanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao. Hayo yalibainika jana mjini Kibaha kupitia taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Onesmo Langa. Na kamanda wa polisi amewataja watuhumiwa hao, na unaweza kuendelea kuisoma hii habari kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Pia kuna habari nyingine zinazosema wakulima wafugaji wafutiwa kodi 108, tozo 16 za sukari nazo zatolewa, na pia katika bajeti ya Wizara ya Kilimo. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema CAG mstaafu apongeza panga vyeti feki. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini uongozi TRL umetangaza kuhamisha kwa muda huduma za usafiri wa treni da kuanzia leo kwa ni Morogoro. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Na pia kuna habari inasema kuanzia Julai mosi mwaka huu serikali imetangaza kusitisha uchinjaji wa punda nchini ili kukabiliana na upungufu. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Habari Leo na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukilitazama pia gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inasema bajeti ya kilimo pasua kichwa, ambapo 2017 2018 bajeti inayoombwa ni shilingi bilioni 267.865, mwaka huu imepungua kwa shilingi bilioni 7.198. Sekta ya kilimo imetengewa shilingi bilioni 815 na pia maendeleo ni shilingi bilioni 150.253. Vile vile 2016 kwa 2017 bajeti ilikuwa ni shilingi bilioni 275.063. Sekta ya kilimo ilitengewa shilingi bilioni 210.359, maendeleo shilingi bilioni 100.527 na pia mpaka Mei shilingi bilioni 3.369 ni sawa na asilimia 3.31 ndizo zimetolewa. Lakini serikali itakachofanya 2017 2018 itafuta tozo za mazao mifugo 80 kati ya tozo 139. Vile vile uigizaji wa mbolea sasa kuwa ni wa pamoja, na athari za ukame kwa ya mwaka 2016 2017 wanyama waliokufa wameorodheshwa hapa kuwa ni ng'ombe 101,2987, mbuzi 14,881, kondoo 13,815, pia na punda 646. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Vile vile kuna habari inasema Gambo alikoroga meya, viongozi 13 wakiwemo wa dini bado wasota rumande kwa amri yake. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Na pia kuna habari inasema watuhumiwa mauaji Kibiti wakamatwa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Upasuaji majeruhi wa mwisho la Vincent wafanikiwa, na pia kuna habari inasema ripoti waliotafuna mali za Nyanza yatoa kwa Magufuli. Ni habari zote hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru pia kwa siku ya leo ya weekend katika ukurasa wa mbele limeandika serikali yashusha neema kwa wakulima, yafuta tozo ya ada ya 108 zilizokuwa kero, yapiga marufuku uchinjaji wa punda. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Pia hakuna fisadi atakayenunua uongozi CCM wasema Mpogolo, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Watuhumiwa mauaji Rufiji wa hapa na wameorodheshwa hapa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, na habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Vile vile kuna habari inasema Muhimbili kuziba pengo la wauguzi, JPM kukabidhi kijiti EAC Museveni leo. Ni habari hizo zote ambazo zimeandikwa na gazeti la Uhuru na unaweza kuendelea kuzisoma. Gazeti la Tanzania Daima pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema uvumilivu basi, asema Lema, ashangazwa meya Arusha, viongozi wa dini kusota ndani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia Yusuf Manji ajisalimisha kotini, ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema majeruhi la Vincent kusoma udini, na kuna habari ya michezo pia kwa siku ya leo katika gazeti la Tanzania Daima inasema Taifa Stars ya AFCON yatajwa. Zote ni habari ambazo zimeandikwa na gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Magazeti ya udaku kwa siku ya leo tunayo, na tuna gazeti la Sani pamoja na gazeti la Risasi, ambapo gazeti la Sani kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Gazeti la Risasi vile vile katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona kuna habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari nyingi, na zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Tukimalizia na magazeti ya michezo, tuna gazeti la Champion pamoja na Bingwa, ambapo gazeti la Champion limeandika Simba yasema wapeni Yanga kombe lao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Msuva aufuata ufungaji bora Mwanza, lakini Yondani aifuata mbao kwa nauli yake achomolewa kikosini. Habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Champion. Miujiza kuibeba Simba taifa inatakiwa ishinde mabao 12-0 itoe ubingwa, ni habari hiyo nyingine pia. Lakini ulimwengu Kakolanya warejeshwa Taifa Stars, Simba yawekewa kombe taifa, lakini Serengeti Boys yaitangazia vita Niger, ni habari nyingine hiyo. Kesi yasema Manara, ningebaki Simba Sport Club ningebeba wapi kombe? Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Champion. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inayosema siku hukumu, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma Kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Champion. Na pia kuna habari inasema Conte anataka rekodi, vita ipo top 4, na ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion. Gazeti la Bingwa limeandika pazia la VPL likifungwa leo, wanacheka Yanga kuweka rekodi ya karne. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine sema Umoji bado ni shujaa Simba, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Samatta ni Yonzima waipa tano Serengeti Boys, lakini pia Simba Sport Club ilijikwaa hapa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 11 gazeti hili la Bingwa. Tukimalizia na habari ya kimataifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa inasema Wenger asema top 4 kitu gani bwana, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema anazeeka na rekodi zake za kubeba makombe, unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 10 wa habari hii. Na pia watajuana top 4 kuamuliwa kwa Arsenal, Liverpool, Man City kuvaana. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Na kwa siku ya leo Jumamosi ndio tumefikia mwisho katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV, lakini endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram, Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na pia kwa kutokusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi naitwa Alice Tupa.